Tukio ambalo linafuatiliwa kwa ukaribu sana na Martin Mwaura akiwa kwenye kaunti hiyo ya Murang'a. Wabunge kadhaa kutoka kaunti ya Kiambu wanasisitiza kupita kwa mswada wa bajeti wa mwaka 2023 licha ya tetesi mbaya kuhusu mswada huo kutoka kwa viongozi wa upinzani wakiongozwa na mbunge wa Juja George Koimburi kwenye hafla ya kuzindua barabara ya Matangini Rurii katika eneo bunge la Theta. Mbunge huyo amesisitiza kuwa mswada huo unatoa suluhisho kuimarisha uchumi wa nchi na kusaidia pakubwa kulipa deni la kitaifa, zaidi kuwahimiza wabunge wengine kuunga mkono mswada huo.
Kwa hivyo mimi ningewaomba wabunge ambao ni wa Kenya Kwanza na wengine ambao wanatuunga mkono, ambao wana support hii bill, waweze kuwa bungeni kuanzia saa 8 mpaka saa 3 ama saa 4 usiku, ndio tuweze kupiga hii kura yetu, tuhakikishe ya kwamba hizi bill ambazo tumeweka kupitia serikali ya William Samoei Arap Ruto zitapita clause by clause. Na mimi ni waahidi watu wa Juja, mimi nilisema ni support serikali. Sababu ya kusupport serikali ni sababu hii bill, mambo yenye iko kwa bill yenyewe ina favor mkaaji wa Juja. Sisi ni wauzaji wa mawe kila pahali hapa Juja. Sisi hatuna kahawa, hatuna majani, hatuna maziwa. Sisi huwa tunauza mawe. Mawe hii ni ya kujenga manyumba, kujenga barabara, na sisi tunajua hii serikali ya William Samoei Arap Ruto kupitia hii bill ambayo tumeweka mambo ya affordable housing, mawe zitakuwa zikinunuliwa hapa Juja, barabara zikijengwa watakuwa wakinunua mawe hapa Juja. Kwa hivyo tuko na matumaini makubwa sana kupitia hii bill.